Dunia imefunikwa katika maeneo hayo. Leo hii unatamani kutoka vijijini uende Gulio. Kuna yule ambaye anatoka Gulio anaelekea vijijini. Kwa hiyo unatamani kutoka nchi yako ukaelekea kwa nchi ya uzao, ukaelekea kwenye nchi labda ni ya ugeni, kwa sababu unafukuzia vitu fulani. Kuna leo kule anatamani kurejea nyumbani kwa sababu anaona kwamba anakuwa na ile homesick, anatamani kuwasabai wale watu ambao wako nyumbani. Leo hii wewe unatamani kuingia kwenye ndoa, kuna yule ambaye anatamani kutoka kwenye ndoa. Leo hii unatamani kitu fulani, kuna mwingine ambaye hata kinamchosha. Sasa ndio mambo ambayo nayo ambayo watu huwa wanakumbana nayo. Ndio wale ambapo wakati mwingine unakumbana nayo, na ndio dunia ya dunia. Wasema kwamba wakati mwingine kwamba unasikia dunia ni rangi rangile. Ndio vitu ambavyo namna hivi vinajitokeza. Sasa wewe wakati ambapo kwenye ile time zone ambayo uko nayo, wewe unaangalia unatamani hiki, kuna yule ambaye anatamani kile ambacho unakikataa. Ndio dunia ambayo tunatembea ndani. Inabidi sana uweze kujirudi na kuona kwamba unatembea kwenye majira yapi. Ya, wakati ambapo unaangalia kwenye hayo majira, unakuwa na uelewa kwamba jinsi ulimwengu unavyoenda kasi. Jinsi ulimwengu unavyoenda kasi, msikilizaji, na usipoangalia kila siku utakuwa unakodolea macho maisha ya wengine. Unakodolea tu. Mimi hupenda kukuambia tu kila kitu wazi, paruanja. Na hiyo ndio hali yangu ambayo niko. Na hakuna kitu ambacho nakipoteza. Yaani sio ninakuwa mtu ambaye anakuwa na usiri wa kupatia information, kwa sababu leo hii ukiwa na watu 10 ambao ni mamilionea, wewe ukisimama katikati yao wewe ni wa 11, hata kama hujaanza kumiliki. Ukiwa na watu 20 ambao ni mamilionea, wewe ni wa 21. Ukitembea na watu wapumbavu 10, haujahesabu vizuri. Haujahesabu vizuri. Wewe ni wa 11. Ya, usiseme nimetembea na wapumbavu 10. Hujahesabu vizuri. Ya, ukitembea na walevi 9, wewe ni wangapi? Wa 10. Ya, ni vitu ambavyo wewe vinajitokeza. Sasa usema wale ni wapumbavu na unatembea na wao. Wao hujahesabu vizuri. Ya, jinsi ulimwengu unavyoenda kasi. Unapoangalia kila siku utakuta unakodolea tu macho maisha ya maisha ya wengine, labda kwenye mitandao unawatazama, unaangalia kwenye maruninga, unaangalia hey, alivaa fashion fulani, hey, ndio ule ameelekea. Jinsi maisha yanavyozidi kukimbia, ya ulimwengu unasonga sana, unaenda kwa kasi kubwa sana. Unapoangalia kila siku utakuwa unakodolea tu macho tu maisha ya wengine, ukitaka kujua wamekaje, wamekulaje, wamevaje, vituko hivyo vya ujinga ambao utakuwa unaviona, utakuwa unavifanya tu. Mara wamevalia hivi, mara wameoana vile, mara wameachana, wataachana tu. Leo hii mtu amefunga ndoa yake, amefanya, amesherehesha, amefurahisha watu. Hii haitadumu, wataachana tu. Ngoja tu tuwapatie tu masiku, wataachana. Kwani maisha yako lini yataangaliwa na wengine? Mimi hupenda kukuchanua. Zinduka bana, zinduka, acha ulofa. Wacha ulofa. Ukiwa leo amenunua gari hiyo, huyo ameiba bana. Anaweza toa wapi pesa kununua gari kama hiyo? Anaweza aje? Aje? Huyu mwenye hata watoto walikuwa wanamshinda kusomesha na hangaika, anatembea na bakuli akiomba ni school fees. Hapa hatasoma. Kama secondary iliwashinda watasoma college, watasomesha college. Yeah? Kama secondary iliwashinda watasomesha college. Yeah? Watu wanakuwa na wanasema kwamba shughulika na yako. Yeah? Shughulika na ya kwako, pambana, kwa sababu ulimwengu unasonga mbio sana, na unapoenda mbio sana inakuwa namna hiyo. Yani mind your business. Mwimbaji fulani anasema, anaitwa Darasa, anasema mind your business. Kwa sababu gani? Yani dunia inapokimbia mbio, yeah? Vile vile inafaa uanze kukimbia, kwa sababu dunia pale mbele itakuwa inadai. Yeah? Unajua kule Zimbabwe walikuwa wanasema kwamba kule Zimbabwe mtu akiwa ana operate taxi atakuwa analipia ushuru wa kusikiza redio kwenye taxi yake. Yeah, yani vitu ambavyo vilikuwa tu ni vitu sasa, just imagine mtu alikuwa anauliza jana kwenye mitandao, na nikafaa anauliza swali. Sasa inamaanisha sasa karibu oxygen itaanza kulipiwa. Oxygen tu itakuwa inaanza kulipiwa. Usipokuwa umelipia inanyongwa. Hivyo ndio mtu alifikisha hapo mawazo yake. Yaani dunia inapokimbia, we kimbia nayo. Yeah? Huo ndio wakati mwingine wanapenda kuomba maneno ya mzazi, ya mamangu marehemu, Mungu akamlaze mahala pema. Vanagura nagura ku bagenda bagenda ku nibahuruka huruka nibauza mwika uza kumwika nibazia mulanyi zia kumulanyi. Nibadigadiga yuka no diga mbo. Yeah? Hiyo ni Kifaransa huko kwetu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.